Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Awali ya yote tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuamsha salama, kutupa afya njema, kukutana kwenye hafla hii, na tuwakaribishe nyote kwa wingi wenu kwa kufika hapa makao makuu ya club ya Yanga Jangwani jijini Dar es Salaam. Nichukue fursa hii pia kuwatambulisha wenzangu ambao niko nao hapa meza kuu. Kulia kwangu ninaye mwanasheria wa klabu yetu Young Africans, kaka yangu Simon Patrick, na kushoto tunaye wakili Didas ambaye yeye anatoka kwenye jopo la wanasheria wa klabu yetu ya Young Africans. Lakini wa kipekee kabisa nitambue uwepo wa wazee wa klabu yetu Young Africans ambao nimewaona wako hapa. Nitambue pia uwepo wa wanachama na mashabiki mbalimbali wa Young Africans ambao pia wamekuja hapa makao makuu ya club kuweza kusikiliza nini ambacho uongozi wao umewaitia siku ya leo. Kwa kufungua mkutano wetu, nichukue fursa hii sasa kumkaribisha mkurugenzi wetu wa sheria Simon Patrick aweze kuzungumza. Baada ya Simon Patrick kuzungumza, tutakuja kuambiana utaratibu unaofuatia. Simon Patrick, karibu.
Sana ndugu zangu waandishi wa habari. Kwanza nitaanza kwa kuomba radhi kwa sababu wengi wenu mmekuwa mkinipigia simu toka asubuhi kutaka kujua sintofahamu inayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa sababu klabu ilikuwa tayari imeshaitisha press, nikaona si vyema kuongea na waandishi wa habari moja moja. Tutatumia fursa hii kuweza kuzungumza kitu gani kinaendelea. Baada ya hapo, labda kama kutakuwa kuna maswali ndio tutaweza kuulizana. Hivyo basi, kwa ufupi ningependa kuanza moja kwa moja na kuwapa taarifa fupi kwa kitu ambacho mmekuwa mkikiona kwenye mitandao ya kijamii kuhusu klabu ya Yanga, amini kesi iliyokuwa ikihusu klabu ya Yanga na uongozi wake kwamba unahitaji uondolewe madarakani. Mnamo tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2022, watu wawili waliojiita wanachama wa klabu ya Yanga walifungua kesi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Watu hao ni Bwana Juma Ali ambaye alikuwa ndio mlalamikaji namba 1 na mtu wa pili alikuwa anaitwa Bwana Geoffrey Mwaipopo kama mlalamikaji namba 2. Watu hawa wawili walifungua kesi dhidi ya baraza la wadhamini la klabu ya Yanga kama mlalamikiwa namba 1, dhidi ya Mama Fatma Abeid Amani Karume kama mlalamikiwa namba 2, Bwana Abeid Mohamed Abeid kama mlalamikiwa namba 3, na dhidi ya Mr.
Mlalamikiwa namba 3
mzee wetu Jaber Katundu kama mlalamikiwa namba 4. Kwenye kesi hiyo walikuwa wameandika mambo mengi sana, lakini kuweza kusummarize kwa ajili ya kikao hiki, kuna msingi wa madai yao tumeweza kuyacategorize katika mambo makubwa matatu.
kwenye kesi.
Cha kwanza, madai yao ya msingi mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu walikuwa wakidai kwamba hawalitambui baraza la wadhamini la klabu ya Yanga, wakidai baraza hilo limeingia kwenye uongozi kwa mjibu wa katiba ya mwaka 2010 na 10, katiba ambayo wao wanadai haijasajiliwa kwa msajili wa RITA. Lalamiko lao kubwa la msingi ilikuwa ni ambalo ni la pili, kwamba kutokana sasa kutoitambua hii katiba ya mwaka 2010, wanadai wanachama wote si halali, hivyo viongozi wote na wanachama wao wote ambao waliingia kwa mujibu wa katiba hii ya mwaka 2010 ni batili. Kwa maana hiyo walikuwa wanaimaanisha kwamba rais wa klabu ya Young Africans Sports Club kwa maana Engineer Hersi Said, makamu wake Bwana Arafat Haji na kamati nzima ya kamati ya utendaji pamoja na viongozi wote ambao wameajiriwa kwa kigezo cha wanachama, wanachama wao ni batili, hivyo hawafai kuiongoza klabu. Kwa hiyo walikuwa wakiomba mahakama ituondoe viongozi wote.
Na lalamiko la tatu au kitu ambacho walikuwa wanakitaka cha tatu, walitaka kazi zote ambazo zimefanywa na viongozi hawa waliopo madarakani zitambuliwe kama kazi batili, na hivyo waletewe ripoti ya mapato na matumizi ya klabu kwa kipindi hicho chote, wakabidhiwe na klabu kwao, kwa hao watu wawili, Bwana Juma Ali na Geoffrey Mwaipopo. Sasa basi, hiyo kesi ilivyoitwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, kesi ilianza kusikilizwa mbele ya Mheshimiwa Mazengo, huyu ni hakimu mwandamizi wa mahakama ya Kisutu. Kwenye hatua ya usikilizaji wa hiyo kesi, Bwana Abeid Mohamed Abeid ambaye alikuwa ni mlalamikiwa namba 3, yeye aliwasilisha ushahidi au utetezi ambao ulisainiwa na club kama mlalamikiwa namba 1, ulisainiwa na Mama Fatuma Karume kama mlalamikiwa namba 2, na ulisainiwa na Mzee Jabir Katundu kama mlalamikiwa namba 3, akidai kwamba hawa wote wamemteua kuwawakilisha kwenye mwenendo wa kesi hiyo. Hivyo basi, baada ya hiyo kesi kusikilizwa, shahidi au kesi ilisikilizwa kwa ushahidi wa upande mmoja, kwa maana kwamba utetezi kwa niaba ya walalamikiwa wote ulifanywa na huyu Bwana Juma Abeid, huku wakati akiwa mbele ya mahakama alikuwa akikubali kila kitu ambacho hawa watu wawili wamekuwa wakikiomba, kwa maana kwamba yeye anawakilisha wale walalamikiwa wote watatu. Hivyo basi kupelekea hukumu ya tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2023 kuwapa ushindi, kwa sababu hukumu ile haikuwa inapingwa. Kila walichokuwa wakiomba walikuwa wakikubaliwa na huyu Bwana Abeid Juma ambaye alisema anawakilisha wote, viongozi wa club, Mama Fatuma Karume na Mzee Jabir Katundu. Mnamo mwezi wa 5 mwaka huu 2024, walalamikaji hao pia walipeleka maombi ya kukaza hukumu mbele ya hakimu mkazi Kisutu pale pale, ambao walikuwa wakiomba mahakama iwasaidie kulitoa na kulifuta baraza zima la wadhamini la klabu ya Yanga na kuutoa uongozi wote wa klabu ya Yanga na kutaka wakabidhiwe timu na asset zote za klabu ya Yanga waendeshe wao. Baada ya kufanya hivyo, mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2024, klabu ilipata taarifa kwamba kuna kundi la watu wamepeleka maombi mahakamani kwa ajili ya kuomba mahakama iondoe uongozi mzima wa klabu ya Yanga na timu hiyo wakabidhiwe wao. Baada ya kupata taarifa hiyo, uongozi wa klabu ya Yanga chini ya Engineer Hersi Ali Said na kamati ya utendaji walielekeza idara ya sheria pamoja na jopo la mawakili wenzangu akina Didas, akina Alex Mgongola na wengine ambao hawako hapa kuweza kufuatilia kwa undani hii kesi. Kitu cha kwanza ambacho tulifanya kama jopo la mawakili ilikuwa ni kupeleka maombi kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuomba kuperuzi au kufanya upekuzi wa file la mahakama kujua kitu gani kiliendelea, kwa sababu sisi kama klabu hatukuwa tumeshirikishwa kwenye kesi ile. Baada ya kuwa tumepewa faili la mahakama na kulipitia lote kwa undani na jopo zima la mawakili, sisi kama klabu tuliweza kugundua mambo yafuatayo. Cha kwanza, tuliweza kugundua kwamba kesi hii iliendeshwa kwa upande mmoja, kwa hawa watu kugawana majukumu kwa upande wa mlalamikaji na mlalamikiwa. Yaani kwa maana Juma Ali na Geoffrey Mwaipopo walikaa katika upande wa mlalamikaji na huyu bwana Abeid Mohamed Abeid alikaa kwa upande wa mlalamikiwa, huku akiwawakilisha walalamikiwa wote watatu ambao nimewataja, Mzee Jabir Katundu, Mama Fatuma Karume na klabu ya Yanga nzima mbele ya mahakama hiyo. Jambo la pili ambalo tuligundua, klabu iligundua kwamba bwana Juma Ali Abeid aligushi sahihi ya klabu kwa kujifanya mwenyekiti wa baraza la madhamini wa klabu, aligushi sahihi ya Mama Fatuma Abeid Karume akijidai mwakilishi wa Mama Fatuma Karume, huku Mama Fatuma Karume hajui kinachoendelea. Aligushi sahihi ya Mzee Jabir Katundu ambaye alilazimishwa kuingia kwenye hili shauri Yeye japo hakuridhia na aliandikia barua mahakama, lakini wao walimlazimisha wakagushi sahihi yake na kuweza kumwakilisha. Na sahihi hizo ambazo ziligushiwa, kwa waandishi wa habari mnaweza mkaziangalia. Hii ni sahihi namba 1 ambayo ni ya mwenyekiti wa baraza la wadhamini ambao kwa sasa hivi ni ndugu yetu Mzee Mkuchika. Hii sahihi namba 2 ndio iliyogushiwa ya Mama Fatuma Karume, ikionekana Mama Fatuma Karume kasain kumpa mandate huyu mtu awakilishe. Ya tatu ni sahihi ya Mzee Jabir Katundu ambayo inaonekana alisaini nyaraka hii kuweza kumpa mandate huyu bwana Abedi amwakilishe. Huku kweli ni kwamba hata mzee wetu Mzee Katundu yeye hakuwa ameridhia yeye kujumlisha kwenye mwenendo wa kesi, na alikuwa tayari ameshaandikia Kisutu barua kwamba yeye hahusiki na sahihi yake original hii hapa. Hivyo basi, ndugu zangu waandishi wa habari, kitu cha nne ambacho klabu iligundua kwamba huyu ndugu Juma Ali na huyu Geoffrey Mwaipopo sio wanachama wa klabu ya Yanga, na huyu bwana Abed Mohamed Abeid sio mwanachama wa klabu ya Yanga na hajawahi kuwa mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa klabu ya Yanga. Hivyo basi hawakuwa na uhalali wowote wa kisheria kuweza kusimama na kujadili au kuendesha mashtaka yanayohusu masuala ya kikatiba ya klabu ya Yanga, kwa sababu hawakuwa na mamlaka ya kisheria, kwa kitaalam tunaita locus standi. Hawakuwa na nguvu ya kisheria kusimama kupeleka malalamiko yanayohusu masuala ya kikatiba ya Yanga. Na swala la mwisho ambalo tuliligundua sisi kama klabu iligundua kwamba kuna watu au kuna kundi la watu linaowatumia kuvuruga amani, na tayari klabu kushirikiana na vyombo vya usalama tumeanza kuwafanyia uchunguzi hawa watu ambao wako nyuma yao watu, na wakishabainika basi wote watapelekwa mbele ya mkutano mkuu kama ni wanachama, na mkutano mkuu utachukua hatua. Baada ya hapo sasa, ndugu waandishi wa habari, nini sisi kama klabu ya Yanga tulikifanya baada ya kuwa tumegundua haya? Kwa sababu sasa masuala ya kesi ni mchakato wa kimahakama, idara ya sheria ikishirikiana na jopo la wanasheria wake wote tuliweza kufanya yafuatayo na tunapanga kufanya yafuatayo. Cha kwanza, jopo la wanasheria wa klabu ya Yanga wameshapeleka maombi mahakamani kuomba kuongezewa muda wa kuomba kufanya mapitio ya kesi. Kama mnavyokumbuka, hii kesi iliamuliwa mwaka 2013. Sisi kama klabu hatukuwa tunajua kinachoendelea na muda wa kukata rufaa au kuomba mapitio umeshapita. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho jopo la wanasheria wa Yanga tumefanya ni kuomba kupeleka maombi ya kuomba kuongezewa muda wa kufanya mapitio, na maombi hayo yashapelekwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na muda wote kuanzia kesho tutaitwa kusikiliza, na tuna imani mahakama itatendea haki, itatuongezea muda kwa sababu hatukuwa tumeshirikishwa. Jambo la pili ambalo tutafanya baada ya kuwa tumeongezewa muda, klabu itapeleka maombi ya kufanya mapitio upya ya hiyo kesi, kwa sababu kama nilivyoambia hapo awali, sisi kama klabu hatukuwa tumeshiriki na hao watu waliohusika hawakuwa na hadhi au na uhalali wowote wa kisheria kufanya walichokifanya. Na cha mwisho pia hawakuwa hata waliweza kufanya kesi hiyo kwa kufanya forgery, kitu ambacho ni kinyume na sheria za nchi na ni kosa la jinai, kwa kuweza kujiimpersonate, ukafoji sahihi za viongozi wakubwa wa club kwenda kudai kwamba wao wamekutuma uwawakilishe, kumbe hawajafanya hivyo. Kwa hiyo kwa ground hizo tutapeleka maombi ya kufanya marejeo, na tuna imani mahakama itatenda haki, itasikiliza hoja zetu kwa sababu ni za msingi na itatupatia haki. Cha tatu, klabu ambacho itafanya, itapeleka maombi ya kuzuia utekelezaji wa hii hukumu ambayo wameiomba mahakama ya Kisutu iwasaidie kuondoa uongozi mzima wa klabu ya Yanga na wao wakabidhiwe timu na ofisi za fedha waweze kuiendesha timu. Kwa hiyo kwa sababu hili swala sio swala la kipropaganda, ni swala la kisheria, basi na sisi tutapeleka maombi rasmi ya kisheria ya kuzuia utekelezaji wa hukumu hii kwa maana ya stay of execution. Jambo la nne ambalo klabu imefanya, tayari Tumeshawasiliana na mama yetu, kiongozi wetu, kipenzi cha wanayanga, Mama Fatuma Karume, na mzee wetu Mzee Jabri Katundu. La mwisho ni kwamba wahusika wote watakaogundulika kuwa nyuma ya hawa mabwana wanaotumika kuvuruga amani ya klabu ya Yanga, uongozi wa klabu ya Yanga chini ya Engineer Hersi Ali Said umeelekeza kwamba baada ya uchunguzi kuwa umefanyika tukaweza kuwabaini hawa watu, basi sisi hatuna cha kufanya zaidi ya kuwapeleka kwenye mkutano mkuu wa wanachama kama watakuwa ni wanachama halali, na wanachama waweze kuchukua hatua stahiki. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi na mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, nipende kuwatoa wasiwasi kwamba hili jambo lipo sehemu salama, na jopo la mawakili wa klabu ya Yanga unafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunarekebisha hii sintofahamu, na tuna uhakika kuja kufika wiki ijayo ili swala litakuwa limeshaisha na haki itakuwa imeshatendeka. Baada ya kusema hayo, ndugu yangu Ali Shabani Kamwe, naomba nirudishe kijiti kwako. Asanteni sana kwa kunisikiliza na washukuru sana kwa kuja na poleni sana kwa kuvumilia kuchelewa, kwa sababu tulibidi tuanze saa 8 kamili kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, tuliwachelewesha kidogo kama dakika 10. Kwa hiyo mtuwie radhi na mtusamee, lakini nia ilikuwa ni njema. Asante sana.
Asante sana Simon Patrick, usitoke hapo, keti hapo hapo. Asante kwa ufafanuzi mzuri ambao naamini wanayanga ambao wanafuatilia mubashara sasa hivi vyombo vyetu vya habari, wanayanga ambao wako sasa hivi kwa mitandao ya kijamii wamekusikiliza vizuri na watakuwa wanasubiri hatua ambazo umezisema ziweze kwenda kwenye utekelezaji. Ndugu zangu waandishi wa habari, mkutano huu umegawanyika kwenye pande mbili. Kuna pande ya kwanza ya ufafanuzi wa jambo hili ambalo limeibuka jana kwenye mitandao ya kijamii, lakini upande wa pili ni ripoti sasa ya timu yetu ambayo nitakuja kuitoa mimi. Kwa hiyo tumalize kwanza hii session ya kwanza kwa mimi kuruhusu nafasi kwenu ya kuuliza maswali. Tutapokea maswali yasiyozidi matatu kwa ajili ya kufunga huu mjadala wa kwanza, alafu twende kwenye mjadala wa pili.